Mimi naitwa Kamba Ulaya. Wewe huwezi kunikumbuka.
We nenda ukaulize huko hospitali kama kuna gharama yoyote, tufanye utaratibu wa kuchangishana.
Mimi nafikiri hapo kwa gharama lazima, ila tuaende akajue ni kiasi gani.
Hata hivyo ni sawa.
Sasa kwani kwa Mkolimbo pale turubai hakuna mpaka tutende kwa Kibadeni?
Huko kuna mtu amelifata, linaonekana halitatosha.
Mzee Kwembe, mturubai wote ule usitoshe.
Wewe ungeenda kuchukua, kwa sababu inaonekana linatakiwa liwekwe juu na lingine litandikwe.
Sawa.
Matani, mimi bado nina wasiwasi juu ya kifo cha huyu Bashite, sababu sipendi kumuona mzee anafokewa kiasi kile.
Chap chap, labda nikwambie. Mimi Kutafuna na Ngariba hakuna aliyehusika na hichi kifo. Mimi naamini sana ile maneno ya daktari. Hii ndio itakuwa BP. Lakini kwa nini nimeamini ya maneno? Kwa sababu wakati Ngariba ananikabidhi kisu ili nikataini, nilipoanza mwali wa kwanza ndipo nikasikia kishindo. Nilipokwenda nikamkuta Bashite ameanguka na ipo kwenye hali mbaya. Pale tena hakuna kilichoendelea zaidi, sisi wote tumsaidie ili arudi kwenye afya njema.
Sawa. Wewe uliwaambia ndugu zake wewe?
Ndugu zake na nani? Muhusika ni Kutafuna. Na mimi nilimwambia Ngariba yote namna ilivyokuwa.
Sawa.
Ni kama unataka kuelewa zaidi, basi subiri msiba. Mimi unavyoniona hapa wala sihusiki. Nimeguswa tu kama wanakijiji wengine walivyoguswa. Sasa wewe kuelezwa kwamba mimi nilikuwepo wakati umauti unamfika isiwe sababu ya wewe kukosa adabu.
Nakosaje adabu hapo? Wakati dhahiri inaonekana mmeunda mpango wa kumuua Bashite.
Nini?
Ndio mpango. Mnampelekaje mtu jandoni aliyakuwa hana mkono wa sweta? Eh? Na ukiona mtu anataka kuoa hana matatizo huyo. Kinachotakiwa nyinyi ni kumpa baraka. Mambo mengine waacheni wenyewe chumbani. Alafu wewe kama ungekuwa uko sahihi kuliko hospitali, mbona usafi unakushinda? Unanuka. Mbona kutafuta wanaume wenzako kutairi huo mshipa wako? Sasa ngoja nikwambie kitu. Hapa hazikwi mtu. Nimeshasema.
Wewe wale wenye matusi kiasi kile ndio wakwezo?
Ndio.
Nikupe tu pole, sababu mwanaume wa aina ile ukikosana naye huenda kuitafuta uheni ba badala ya ibadani.
Alafu anachokizungumza ni tofauti na umri wake.
Huo ni mfumo wa watu wa mijini.
Mi siamini kama mjini ni eneo la kujifunza machafu. Nafikiri ni ukosefu wa wazee wenye busara au rundiko la malezi ya wafanyakazi wa ndani.
Kivipi?
Sababu tumefundishwa wanaume wenye maneno machafu ni wale wasionyonya maziwa mama zao utotoni, na ndiyo maana wakimwona mwenye maziwa na mkubwa hawawezi kumheshimu kutokana na kukosa umuhimu wa maziwa. Vile vile kuishi na watoto muda mrefu kuliko wakubwa.
Hawa wapo wanachokitafuta katika huu mji. Wewe subiri.
Ngoja tuone ndugu yangu. Pengine kipo kitu wanakitegemea wale.
Wakitoe wapi? Hawa wanatuletea habari zao za Dar es Salaam. Kila mtu kimkorofisha anakuwa polisi. Sasa wanasahau kama kila sehemu kuna utaratibu wake. Hawa wamekuja kuzika, sio kuleta vurugu.
Mimi ningekuwa wanaongea na Batani kwa njia ya kumpeleleza, ningekuwa pamoja nao. Lakini sasa kwa sababu hawajui, ni kweli itaonekana ni vurugu tu pale.
Kwani Batani kafanya nini?
Ah. Wewe acha tukapeka.
Za huko.
Njema tu, poleni.
Asante. Na nyie mtuie radhi kidogo kwa hiki kinachoendelea. Naamini haya yote yataisha na tutazika salama.
Wala usijali, kawaida tu.
Nashukuru. Haya, karibu sana. Mimi nafuatilia mwili hospitali.
Unasemaje wewe? Hivi alichokisema Magamba umekisikia au unaleta tu dharau? Tumesema hazikwi mtu hapa. Alafu wewe unachukulia dharau. Sasa jifanye kwenda kufuata mwili uone, ndio utajua sisi kama ni wazao wa Sumbawanga.
Alafu Kashuba, mbona tangu umefika katika mji wetu wewe unanituhumu tu?
Sasa nyinyi kama mko timamu, mnawezaje kumzika huyu mtu kama mmezaa peke yenu? Alafu tangia amekufa kwa nini hamkutoa taarifa kwetu?
Wewe umejuaje?
Mimi silikuwepo huku na taarifa nilienda kupata hospitali.
Sasa nawezaje mimi kutoa taarifa aliyakuwa wewe unajua?
Angalia maneno yako yanavyokosa rutuba, mjinga wewe.
Kashuba, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi waheshimu wakubwa na watu waliokuzidi umri katika hili eneo. Kumbuka hata mimi nilivyokuja kumzika dada yangu, hakukuwa na mtu mwingine yoyote zaidi yangu. Nilikuja nikawajibika, baada ya hapo nikarudi katika majukumu yangu.
Kwa hiyo mnalipa kisasi, sio?
Hapana. Eh? Kumbuka kifo ni mpango wa Mungu baada ya binadamu kumaliza kazi yake. Lakini mazishi ni mpango wa binadamu ili kuutoa mwili huo na kuupeleka kwa Mungu.
Hata walipokuja kunipa taarifa haikuwa katika hali ya amani kabisa, ni vurugu na kuwashutumu kwa mauaji. Sasa kilichopo huko, wanakutana na kuwahusisha wanakamati kuja kulisimamia hili.
Kwa hiyo hawa kina Magamba wamekuja huku ili wafanye fujo?
Hapana, wamekuja kuhakikisha mazishi yafanyiki. Hata mimi kwa kweli sielewi, maana hata hao dada zao wanazungumzia sana swala la ushirikina na kuahidi watatumia pesa zilizochangwa na wanakamati.
Haiwezekani kuwa hiyo, haiwezekani. Eh? Kwa nini unang'ang'ania jando hatarishi wakati serikali inapiga vita?
Kwani wewe hujaenda jando?
Sasa ndio mumpeleke mtu mara mbili kwa mazuri gani? Eh? Heshima? Wewe mbona umeshinda kuheshimu uwepo wake mpaka umemsababishia kifo?
Sikiliza nikwambie kitu Magamba. Usipende kuzungumza vitu usivyovijua. Vile vile unatakiwa uwaheshimu uliowakuta duniani kwa sababu ni wenyeji wako. Sasa tuheshimiane.
Uheshimiane na nani wewe? Mbona wewe umeshindwa kuheshimu jando la mwanaume mwenzio na ukataka kuliondoa ili kumkomoa?
Badala yake ukaondoa mwili mzima katika ulimwengu. Wewe unadhani sisi tutajibu nini tulioalika kwenye harusi?
Wajibuni mume amekufa. Wewe unadhani Mungu anaweza kubadilisha maamuzi kwa sababu ya kupiga kelele ili kuondoa hii migogoro? Eh? Ifike hatua na nyinyi vichwa vyenu viweze kufanya kazi zaidi ya kutengenezea nywele.
Unasemaje?
Kwa taarifa yako siogopi chochote hapa. Unaleta usenge wako. Nimesema hazikwi mtu hapa. Halafu subiri uone mchezo.
Kapuna, nenda kafanya ulichoagizwa. Sikilizeni. Sikilizeni. Hawa ndio uzao wa chanzo cha mbeleko dhidi ya utandawazi. Wanachokitambua wao ama shughuli wanaoshughulika nayo ni kuwapeleka tu watoto wao Ulaya kifikra, ili hali kimwili bado wako hapa Afrika. Sasa jukumu letu sisi ni kuwasamehe tu.
Kweli kwenye zakari zao wameingia suna, wamepata suna, lakini kiadabu na heshima hawa bado magovi. Wanachohitaji sasa ni msaada tu wa kurudishwa tena jandoni. Nyinyi kama mlikuwa hamjui, mimi ndiye baba yake na Chanuo, yule binti mliyehitaji kumuoa. Vile vile mimi ndiye niliyemponya mama yake Chanuo macho ambayo alifanyiwa mambo ya kichawi. Kwa hivyo basi, hapa mko ukweni na pia mpo uzaoni. Sasa nyinyi fanyeni kinyume na ninachoagiza. Nitawaonesha, nitawafunza namna gani ambavyo mnaweza mkaharuka ili hali tayari mmeshavunja ungo. Sasa nasema hivi, hapa atazikwa mtu. Kama mtakwenda kinyume na tamko hili ambalo sasa linakwenda kuwa agizo, watazikwa watu.
Sote kusema maneno ya kikubwa kwa wakubwa, matusi hayo, matusi hayo, michezo ya kitoto kucheza kwa wakubwa, kwa wakubwa, matusi hayo, matusi hayo. Kwanza mwana kaa chini, inakupaswa ukae usikie maneno, weka kichwani, shika na ushikilie, na tamaduni